Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Furaha ipo. La kwanza tunasema Yesu ni Bwana. Tumekuwa na shukurani kubwa kwa Mungu kwa ajili ya kazi hii. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tusingekuwa hapa. Maana tunasema ya Mungu ni ya Mungu. Jana watumishi wa hili kanisa walikuwa wamejiandaa kutafuta mlo, na walipofika sehemu hizo za Laga, gari ya IRC iliangukia hao watumishi na wakaingia kabisa ndani ya matairi, na hao ndio watu wetu wa protocol. So kwa muda huu tungekuwa tumetangaza jina nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu miguu yao imekuwa breki ya gari. Japo waliumia, lakini Mungu alitutendea makuu. Na ndio maana tunasema tunamshukuru zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo letu la pili, tunakuwa na shukurani kwa viongozi wote, mapastors pamoja na wake zenu, kuacha kazi zenu, kuacha kanisa zenu na kukuja kushiriki pamoja nasi. Tunasema Mungu awabariki. Hatuna cha kuwalipa, lakini acheni Mungu awalipe kwa muda huu. Na pia sitakosa kuwashukuru watendakazi wote ambao wamesimama kwa ajili ya ujenzi huu. Tumekuwa na wengi mafundi, mmewaona, vijana wetu, akina mama wa baba, pamoja na kanisa mzima. Tumeshikana mkono tulipoanza na mpaka kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. So ninasema kwa kanisa mzima, Mungu awabariki na awazidishie. Pia sitakosa kuwashukuru watendakazi wengine ambao wako mahali hapa, lakini kwa nafasi hii ninapotaja majina yao nafikiri ni kwamba niko na wao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru mama ambaye anaitwa Louise Angela Chenga, amekuwa mmoja wa wafanyakazi ambao tuko nao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimechukua nafasi hii kushukuru ndugu Ibrahim Yokolo, hatuko naye hapa, lakini pia amekuwa mtendakazi pamoja nasi kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hiyo, ninachukua fursa ya kushukuru ndugu Pela Abomba, hatuko naye hapa, lakini naye pia ni mtendakazi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo pia wacha pia tushukuru mzee wetu Bushiri Sungura Zenze, hatuko naye hapa, lakini naye pia ni mtendakazi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo pia hatutakosa kumshukuru Juma Ichiboelo, hatuko naye hapa, lakini tuko naye kwa siku ya leo, maana na yeye ni mtendakazi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunaendelea kushukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii. Basi sitakuwa mrefu sana. Yale ambayo ninataka kuzungumza kwa kazi ambayo tumefanya, wapendwa, watu wanakuwa na mambo mengi wakiwaza vingi, hata tumepita kwa community, maneno yamekuwa mengi, lakini yale ambayo tunasema anayetenda ni Mungu, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetenda ni Mungu, sio mwanadamu. Jinsi tulivyo na jinsi tunasimama ni kwa uwezo wa Mungu. Tungetumia akili yetu tusingeweza, lakini ni Mungu aliyetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niwaambie kwamba mpango wa ujenzi wa hii kanisa haukuanza leo, ulianza tarehe 30 ya mwezi wa 6 Mwaka wa 2018, tarehe 30 ya mwezi wa 6 2018, ni hapo Mungu ametuahidia kwamba tutajenga kanisa, na tumeshukuru Mungu. Mawazo yetu tulifikiria pengine kanisa hili litajengwa tuko hapa, kumbe mpango wa Mungu ulikuwa sisi tulijenge. Bwana Yesu asifiwe. Na kufika tarehe 1 ya mwezi wa 5 2019, kuna mahali tulianza kuweka sasa mawazo kwa pamoja, tutaanza nini? Uwanja huu ambao watumishi mmekaa kwa leo, ninawahakikishia hii ni kweli. Tulianza kutamani uwanja huu mwaka wa 2013. Kipindi tunaingia hapo tunaona laga imekuwa nyingi. Tukafikiria uwanja, lakini hatukukuwa na uwezo wowote. Kumbe tamaa yetu Mungu alikuwa ametuandalia tu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mzuri. Na tulipopata uwanja huu, maana mtu ambaye alikuwa hapa, ndugu simama, samahani kidogo, simama tu, simama tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi kwanza sikufikiria kama tutakuwa na yeye hapa, lakini nimefurahi kumuona. Huyu mwenye kuwa hapa ambaye alisema ametangulia, alikuwa mtu ambaye kuongea naye ni vigumu. Na tulipokuja kumtafuta kwa ajili ya huu uwanja, hata hao majirani walisema hamutapata huu uwanja. Lakini tunashukuru mpendwa alisimama na sisi pamoja na neema ya Mungu tukapata uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa ndugu. Pia kutoa huyu mzee hapa, tulimpeleka kwa ploti nyingine. Hiyo ploti nyingine tuliambiwa huyo mama wanunuzi wamefika karibia 4, lakini anapewa pesa, kufika muda tena anakuja anarudisha pesa. Kwa hiyo majirani walishuhudia wakatuambia huyo mama hamutaweza, lakini tuliweza kwa sababu ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda tukavurutana, lakini Mungu akafanikisha, na hiyo imekuwa ni furaha yetu kubwa. Kufika tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka huu tulifanya harambee. Hivi mnavyoona hili kanisa, harambee yake ilipitika. Bwana Yesu asifiwe. So wachungaji tukiwa na imani tunaamini ya kwamba kila kitu kinatendeka. Hata sisi tulifanya harambee ya kumasimu. Tuliandika mabarua, mkiuliza wakina Reverend Nondo wa Msafiri, wakina Pastor Echeni, karibia wachungaji wote ambao tulikuwa nao hapa Kakuma wamekuwa na karatasi yetu ya harambee ya ujenzi wa hii kanisa. Na wale ambao waliguswa na Mungu walitusaidia, na wale ambao hawakuguswa na Mungu hawakutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninataka kuhimiza viongozi, tusijiangalilie sisi ambao tuko hapa. Tunapofanya mikakati yetu tukumbuke na wapendwa ambao tulikuwa nao, na wale wapendwa wanapotoka hapa tuwe tunaenda tunawaambia neno, mkumbuke Kakuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakienda watafanya moja kwa ajili ya usaidizi wa makanisa yetu. Na kwa sababu tulikuwa na Mungu, ni kweli kazi hii ya ujenzi tulianza tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka wa 2020, na tukaikamilisha tu kwamba tutaikamilisha leo kukata awamu ya kwanza, ambao leo pia ni tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2012. Na tunatoa shukurani kwa Mungu maana amejibu kile ambacho tumekipanga. Bwana Yesu asifiwe. Hatukufikiri kwamba tungepata watumishi wa Mungu ambao wanapendeza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mashaka kwa sababu hata tukiwa hapa kuna majina ambayo yanatumika. Wamoja wanasema majina ya watu wakubwa, wengine wanasema majina ya watu wadogo. Kwa hiyo hata sisi tulijiangalia tukasema tutapata watumishi, lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu tumekuwa na watumishi. Na ndio maana ninasema Mungu awabariki watumishi.
Kwa kifupi, nikienda kumalizia, nataka niwaambie kwamba maana watu wakifika kwenye sherehe kama na hii wanapenda wasikie hiyo kazi imeendaje. Hiyo tu ndio neno kubwa ambayo watu wanataka kusikia, na wakisikia hiyo na wao pia wanaenda kupanga, waangalie pengine hii tulikuwa tunapanga iko juu ili washushe, ama na wao wafanye nini, wapandishe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tu niseme kwamba kazi hii ambayo tumeifanya imetugharimu kiwango cha pesa dala za Marekani 8,000, dala za Marekani 8,742. Tukiingiza hizo pesa kwa mashilingi mpaka mahali tumefika, tumegharimu 800,000 na